Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa itaanzisha vituo katika maeneo yote kote nchini ili kuwawezesha wananchi kuripoti matukio yoyote yanayotishia amani katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Tume ya NCIC imesema kuwa vituo hivyo vitapeleka huduma zake karibu na watu na pia kuwa vituo vya mawasiliano.
Haya yanajiri huku tume hiyo kwa ushirikiano na kituo cha bara Ulaya kuhusu masuala ya uchaguzi zikizindua mradi wa kuleta amani humo nchini kwa lengo la kuhakikisha kwamba Wakenya wanafanya uchaguzi kwa njia ya amani.
Wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Reverend Dr. Samuel Kobia alisema ushirikiano huo utafanikisha kuanzishwa kwa vituo katika maeneo yote kote nchini ili kuwawezesha wananchi kuripoti maswala yoyote ya kiuchaguzi yanayoibuka.
Of monitoring various media outlets and ensure no hate speech is propagated to inspire violence with impunity. As we all know, the social media space has become a dangerous tool for hate mongers and disinformation propagandists. Social media's wide use.
Kobia alisema kuwa ushirikiano huo umetokana na ufahamu kwamba hakuna taasisi yoyote inayoweza kudumisha amani na ustawi wa Wakenya bila kutafuta ushirikiano.
No doubt, together we will achieve elections bila noma this year and beyond. This is my firm belief and, as a commission, our collective commitment.
Wawakilishi wa Muungano wa Ulaya walisema kuwa wananchi wa Kenya wanafaa kuchangia uchaguzi wenye amani, wa kuaminika na wenye uwazi, huku wakitoa wito kwa wadau wote kuhakikisha uchaguzi wenye amani tarehe 9 mwezi Agosti.
ECES will continue to maintain its commitment towards supporting the deepening of democratic processes, especially in countries that have experience or that are at risk of violence across elections. We know that peace is an important ingredient for the success of any given electoral process, and hence the importance of such program like the one today called Pro-Peace Kenya, Election Bila Noma.
We need to help and support Kenya in this process, and make sure that we continue to stay on this path, not just because we want it for Kenya, but we need it also for the region, in a very troubled region with many countries in the region that are still grappling with democracy and elections. We need to be able to say Kenya is able to do peaceful elections, and when you do that, you actually continue on the path of development.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i, kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu katika wizara hiyo Wilson Njenga, aliwahimiza wadau wote washirikiane ili kuhakikisha uchaguzi wenye amani na pia kudumisha amani na usalama nchini.
First, we need conflict prevention and disruption. Intensive and targeted forms of prevention are needed if the risks of violence are to be reduced. This strategy will ensure the collection and transmission of conflict early warning information in real time to facilitate timely and adequate rapid response. Secondly, citizens' empowerment. The whole society, including women, youth, men and children, will be adequately empowered to play their optimal role as active agents of peace. Efforts will be made to improve the capacity of communities to resist manipulation and shun perpetration of violence. Thirdly, we have trust building. Trust within a society as well as between the society and the
Mradi huo wa kudumisha amani nchini unanuiwa kuimarisha ufahamu, kuvumiliana, kuaminiana na Wakenya kuishi kwa amani. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.